Zifuatazo ni dalili za hatari kwa mjauzito au kwa wakati wa ujauzito. Uchungu wa uzazi unaochukua muda mrefu sana. Uchungu wa uzazi wa zaidi ya saa 12 kwa mama aliyerudia kuzaa, kwa yule, yani namaanisha aliyekuwa mzoefu, au uchungu zaidi ya masaa 24 kwa mama anayejifungua kwa mara ya kwanza ni hatari. Uchungu namna hii mara nyingi husababisha majeraha kwa mama na unaweza kuleta madhara kwa mtoto. Vile vile pale ambapo maji ya uzazi yataanza kutoka lakini uchungu wa uzazi ukawa umekawia kwa hadi saa 12, hii inaweza kusababisha maambukizi hasa kwa mtoto. Pia shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu kuanzia 160 mpaka 100, yani 160 kwa 110 au zaidi ni dharura. Hii hali inakuwa ni hatari zaidi, ni hali ya dharura. Tafuta msaada wa daktari haraka na jiandae kwa ajili ya uwezekano wa kukumbwa na kifafa cha mimba wakati wowote. Homa. Unapopata homa au kusikia mapigo ya moyo wa mtoto yanakwenda haraka, huenda kuwa ni maambukizi kwenye tumbo la uzazi ambayo yanaweza kumwathiri mama na mtoto. Tafuta msaada wa haraka wa daktari. Mtoto aliyelalia upande katikati ya njia ya uzazi. Hapa tunasema yani mtoto amekaa wima. Huu ni mkao ambao hauwezi kuruhusu mtoto kuzaliwa kwa njia ya kawaida. Ninapa manake placenta previa. Operation hospitalini inahitajika mara moja ili kumnusuru maisha ya mtoto. Mama apelekwe hospitali haraka sana. Lakini pia dalili nyingine za hatari ni kiunga mwana placenta inapotoka nje kabla ya mtoto kuzaliwa. Tukio hili hasa hutokea kwa nadra sana na linaweza kusababisha kichwa cha mtoto kugandamiza kiunga, yani ule ukamba au placenta, kile ukamba unaounganisha placenta na mtoto, kiunga mwana kwa Kiswahili fasaha naita, na hii inafanya kutoruhusu damu kumfikia mtoto na pia oksijeni, si ndio? Mtoto basi atanusurika tu kama mama atawaishwa hospitalini kwa ajili ya operation. Mama anapaswa kubaki akiwa amejiegemeza kwenye mikono na magoti yake, sehemu ya kiungo ikiwa imeinuliwa juu ili kupunguza mgandamizo kwenye kiunga mwana. Asi nikutakie tu wewe na mtoto wako afya njema. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli hii pendwa. Asi nikutakie afya njema. Bye.